Alhamdulillahi ala ma manaha min an-ni'am wa mana'a min an-naqam wa dafa'a min as-saqam bimaulidi sayyidil arabi wal ajam. Wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhabib almahbub Sheikh Muharram, hafidhaka Allah wa ra'ak wa kathara amthalak. Ndugu yangu, tunakushukuru sana, umetupeleka kwa Mtume Muhammad, umetupeleka kwa watu wema, umetupeleka kwa wacha Mungu. Jambo ulilolifanya leo hapa ni kubwa sana. Jambo hili ambalo tumelifanya hapa, samai tuliopiga leo Handeni, tutaipiga peponi. Semeni inshallah, semeni inshallah. Lakini utashangaa, Sheikh, kusoma peponi samai basi? Naam, peponi. Ushahidi, twende katika suratu Rum, suratu aya 15. Sale Mtume Muhammad, fa amma alladhina amanu wa amilu salihat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ama wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha wakafanya mema, wakafanya mazuri, fahum, hao, fi rawdatin yuhbarun. Ma maana yuhbarun? Twende kwa al-Imamu Ibn Kathir, fungua tafsiri al-Imamu Ibn Kathir, Suratu Rum aya 15. Madha qala Ibn Kathir? Twende kwa al-Imamu Ibn Jariri Tabari, Sheikh al-Mufassirin. Sala Mtume Muhammad. Al-Imamu Ibn Jariri Tabari ndio Sheikh al-Mufassirin. Anatufasiria vipi hii maana yuhbarun ni nini maana yake? Asema yuhbarun as-samau fil janna, ni samai peponi. Salia Mtume Muhammad. Mnashanga na samai Handeni, wacha nyinyi, tutaipiga peponi inshallah taala. Samai tulioipiga hapa tutaipiga peponi. Haya ndio mambo mazuri, vijana mwatakiwa myakamate haya mambo tulioyafanya hapa, tulivyocheza kumchezea Bwana Mtume Muhammad. Tunayumba, tunakwenda kuyumba na Mtume peponi inshallah taala. Semeni inshallah, tutakwenda peponi ndugu zangu. Mambo haya ni mazuri. Ndio pale tukasema wazee hawakupotea, vijana wacheni kuyumbishwa, wacheni kukaririshwa, tusomeni. Tatizo lote ni upungufu wa elimu. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya kwenye kitabu chake Ar-Ruh ukurasa 180 anasema nini? Kuna maneno pale Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anasema fakam min aibin qawlan sahiha wa afatuhu min alfahmi saqimi. Ni wangapi wanaotia doa kasoro maneno yako sahihi kabisa, kumbe tatizo ni yeye, akili yake bado ndogo, ufahamu wake una ugonjwa, hajafahamu, hajasoma sawasawa. Lao tutasoma tutaelewa haya mambo yana asili. Leo tumeanza vizuri hapa, tumemsherehekea Bwana Mtume Muhammad, tumemswalia Bwana Mtume Muhammad, tumepiga samai, tumeanza na kufurahika na Al-Qur'anul Karim. Kijana ametufungulia kwa ladha tamu, tumetamatta na Al-Qur'anul Karim. Tumeanza samai yetu kwa kusomewa Qur'ani kwa sauti mzuri. Nani aliyotuambia tuisome Qur'ani namna hivi tulivyosomewa leo? Soma Sunanu Tirmidhi, soma Sunanu An-Nasai, hadithi nambari 1015. Sole Mtume Muhammad, hadithi ya Baraa bin Azib. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema zayinu al-Qur'ana bi aswatikum, ipambeni hii Qur'ani kwa sauti zenu, ipambeni. Bwana Mtume ndio aliyotufundisha tufanye haya. Hii kuanza kabla ya samai kusoma Qur'ani kwa sauti nzuri ni Bwana Mtume ndio aliyotuambia.
Bal ukisoma kitabu kinaitwa Fathul Bari Sharh Sahihi al-Bukhari mujalladi wa 8 ukurasa 711, babu mlango unaosema kusoma Qur'ani kwa sauti nzuri. Fathul Bari, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi nambari 4761. Msome Mtume Muhammad. Sahihi al-Bukhari 4761. Ndugu zangu, hatujapotea vijana. Tena kuwasumbua wazee hawa. Siku moja Aba Musa al-Ashari radhiyallahu anhu alikuwa usiku yuaisoma Qur'ani hivi alivyoisoma kijana wetu hapa. Alikuwa yuaipamba Qur'ani yake vizuri. Kumbe Bwana Mtume na Mama Aisha wako nyuma wanamsikiliza anavyoichapa Qur'ani kama ile usiku. Ilipoingia asubuhi, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia, ya Aba Musa, lakad utita mizmaran min mazamiri Daud. Ah, baba wewe una sauti kali sana, wewe una sauti nzuri kweli kweli. Jana vile vita ulivyokuwa ukivifanya, nilikuwa na kusikiliza nyuma yako, nilikuwa nimekaa kwenye dirisha, nimekaa na kusikiliza unaofanya vita. Aba Musa akamwambia, ya Rasulullah, lau anni alimtu makanaka la habbartuhu laka tahbira. Sallu ala Muhammad. Ewe Mtume Muhammad, wewe lau ningejua uko nyuma yangu wanisikiliza, ningekuchongea vizuri sana.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tusalieni Mtume Muhammad. Vijana hatujapotea sisi bwana, tusomeni wallahi. Wazee wetu kina Mashekhe Muharram na Mashekhe Hassan hapa na wazee walioko hapa, hatujapotea. Haya ni mambo sahihi, hii ndio njia sahihi, njia ya mahaba, njia ya mapenzi. Tizama hapa, kila mmoja ana furaha leo, kila mmoja ana furaha. Hata yule ambaye yuadaiwa ashasahau kwamba nina deni leo. Tusalie tu baba, ashasahau shekhe. Na inshallah deni yako italipa kwa mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja hivi sasa hii ndio tarika. Tarika ni mahaba, tarika ni mapenzi. Mapenzi kama haya wenzetu hawana shekhe. Hii neema tunayo sisi. Angalia, tupo hapa tunafurahi leo. Kuna watu wanakasirika mpaka kwenye swala, mpaka kwenye swala istau. Sawa vizuri bwana, ukicheza unakula kofi kwenye swala wewe, ama sio shekhe wangu bwana? Bwana, watu kwa nini tunanuna mpaka kwenye swala shekhe? Unanuna nuna nini? Dini ni mahaba, dini ni mapenzi. Angalia leo mapenzi yaliyoko hapa, kila mmoja yuwafurahi, yuwacheka, ana raha, kwa sababu tumepiga samai ya kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad, na samai hii tutaipiga peponi. Sasa ole wako ni wewe hutaki samai peponi, utakuwaje? Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi. Na wale ambao hawajui haya Mwenyezi Mungu atawaongoza inshallah, wajue mahaba ni nini na samai faida yake ni nini. Kwa hivyo kijana aliyotuchongea Qur'ani, hujaanza wewe mwanangu, ameanza sahaba mtukufu Aba Musa al-Ash'ari, kaichonga Qur'ani. Kumbe bwana mtume huko nyuma yuamsikia. Nimesema Sahihi al-Bukhari nambari 4761. Sali Mtume Muhammad. Aba Musa yuaisoma Qur'ani anafanya vita vita kweli kweli. Bwana Mtume amekaa yuasikiliza tena yeye na kipenzi chetu Mama Aisha, mama yetu. Bwana Mtume amwambia Aba Musa, jana ulifanya vita usiku wewe, lakad utita mizmara min mazamiri Daud, wewe umepewa sauti kali sana kama sauti ya Daud alayhi salam. Alikuwa na sauti kali sana Aba Musa al-Ash'ari. Aba Musa anamwambia, ya Rasulullah, law anni alimtu makanaka la habartu laka tahbira, ningekuchongea Bwana Mtume Muhammad, sikujua wallahi, ungenigusa ningekufanyia vita kweli kweli. Kumbe haya mambo yana asili, tusomeni. Baada ya Qur'anul Karim tukapigiwa samai, tukapigiwa samai. Ndugu yangu Alhabibi hapa, mkubwa wangu Sheikh Afdal, Sharif Afdal, ameyasema maneno mazuri sana. Asema samai ni dawa. Kuna kasida ameitoa, lakini mimi nitaitia mahadhi.
Ambao wazee wetu mashekhe walikuwa wakituimbisha tulipokuwa ni wadogo madrasa. Sikiza ya sawa, samaini dawa, imejaribiwa ya Allah, ya Allah, ya Allah, lakini yataka mtu aso shaka ndiye atapoa. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tusalie Mtume Muhammad. Wataka raha gani kijana wangu wewe, babangu wewe? Neema kama hii utaipata wapi? Je, ni kweli samai ni dawa? Tunakwenda kwa Al-Imamu Dhahabi rahimahullah. Samai ni dawa? Je, samai ni dawa? Tunapata jawabu kwa Al-Imamu Dhahabi. Fungua kitabu kinaitwa Atibu Nabawi, Atibu An-Nabawi, mujalladi wa kwanza ukurasa 315. Salia Mtume Muhammad, salieni Mtume Muhammad. Al-Imamu Adh-Dhahabi amekuwekea mlango babu faslu fi samai, faslu fi specially mlango na kueleza samai ni nini. Al-Imamu Dhahabi anakwambia as-samau, samai, asema tibul anfus, samai ni kitu ambacho kwamba kinafanya nafsi inakuwa mzuri. Unaposikia samai wasikia moyo wako unafunguka, unafurahika, huwezi kaa bwana, utasimama. Ndio muona shekhe tumesimama bwana hapa, samai shekhe, tibul anfus. Hiyo ni faida ya kwanza. Nani anayesema maneno hayo? Al-Imamu Dhahabi. Kisha asema warahatul qulub, na ni raha ya nyoyo. Unaposikia samai moyo unapata furaha, moyo unachangamka. Wa ghadhaul arwah, na chakula cha moyo, chakula cha roho. Samai kumbe ni chakula cha roho. Wa sababu sururi hatta fil hayawan, na samai huleta furaha mpaka kwa hayawani. Samai inaleta nini? Ajabu, hayawani wanapata furaha kwa samai, wao wanakasirika. Sallallahu Muhammad. Samai ina furaha, samai inaleta ladha, inaleta mahaba, inaleta furaha. Kumbe haya tunayoyafanya hatujaanza sisi wana. Al-Imamu Dhahabi anakuambia hai samai ina faida sana, ina furaha. Kisha asema wayubtiul haram, inachelewesha kuwa mzee. Huyu mzee haraka haraka bwana. Sallallahu Muhammad. Ndio unaona mashallah kwa Sheikh Muharram bado vijana, Sheikh ruka ruka hapa, samai hiyo. Huyu mzee mzee bwana. Kwa sababu gani? Samai inaondosha nini? Inaondosha makero. Akaja akamaliza akasema wayadfa'u amradhan, na inaondosha maradhi. Ndio hiyo sikizaa ya sawa, samai ni dawa, imejaribiwa. Wazee waliotunga kasida hawajakosea, wamemfuata Alimamu Dhahabi rahimahullah. Kumbe samai ni dawa shekhe, wapata kupona, wapata dawa, wajisahau. Wallahi sasa ni saa 6 nielekea, lakini utadhani saa 2 kwa furaha bwana. Wasikia raha bado, wataka vitu vije tu, wataka vitu vipigwe, kwa sababu ni raha ya moyo. Wasikia raha hii ndio samai. Al-Imamu Dhahabi asema ladhatu dunya fi arba'ati ashya, ladha ya dunia ndugu zangu yuko katika vitu vinne: fi taami washarabi waljimai. Salatu ya Muhammad. Ya nne ni nini? Wasamai. Salatu ya Muhammad. Ndio ladha ya dunia shekhe. Ndio nakuta halutarika habibi, tuna raha, tunakula vizuri, ubaba kweli kweli, tunapiga ama sio bwana? Ndio raha yetu. Washarabi tunakunywa kunywa hapa. Sisi ni mabakhili, halutarika watu wa mahaba bwana, nyoyo safi, raha nyingi. Hii ndio raha ya tatu. Nini? Waljimaa. Piga piga vitu mashallah, raha tupu bwana, tunaoa kweli kweli bwana. Tusalie tu Muhammad. Waljimaa hiyo tarika hapo. Ya nne wasamai na nini?
Anayesema ni Al-Imamu Dhahabi rahimahullah. Tusale Mtume Muhammad. Jamaa wauliza, samai mmetoa wapi? Samai mambo gani haya? Shekhe, samai tumeitoa kwenye Al-Qur'anul Karim. Samai si sauti mzuri bwana, tunafurahi kwa sauti mzuri. Soma Suratu Fatir aya ya kwanza, yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Yazidu fil khalqi ma maana yazidu fil khalqi ma yasha? Twende kwa al-Imamu Ibn Jarir Tabari, Sheikh Mufassirin. Twende kwa al-Imamu Ibn Kathir, tafsiri al-Imamu Ibn Kathir mujalladi wa 3 ukurasa 554. Msalie Mtume Muhammad, Sheikh Muharram bwana. Asema yazidu fil khalqi ma yasha, ay as-sautu al-hasan, sauti nzuri. Wa fi qiraa yazidu fil halqi ma yasha, yazidu fil halqi toa khair ka halq. Tusomeni vijana, tena kunaangalia, someni, tusije tukadanganywa danganywa hapa. Tufanya mambo ya sawa vijana wangu, someni, ili ndio elimu. Al-isnad min ad-din. Al-Imam Muslim kwenye Sahihi Muslim ukurasa wa 3 mwanzo mwanzo asema nini? Qala Ibn Sirin, al-isnad min ad-din walaula al-isnad laqala ma sha'a ma sha'a. Salim Mtume Muhammad. Sanadi ndio dini, hii ndio sanadi hapa. Sisi elimu yetu ina sanad. Haya mambo yana sanad. Ukija hapa nitakupatia sanadi ya elimu yangu ilivyosoma nilivyosoma nilivyosoma mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanadi ya elimu hatujapotea, tuko cheni sisi. Hii ndio elimu. Kwa hiyo yazidu fil halqi ma yasha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yazidu fil khalqi ma yasha as-sautu al-hasan, ni sauti nzuri kama hizi ambazo leo tumezisikia, tumefurahika ndugu zangu. Haya ni mambo mazuri sana, samai kama hii. Kwa hivyo inshallah taala ndugu zangu, mambo kama haya tusiyawache, tuyakamateni. Na leo tuna furaha kubwa sana, kwa mara ya kwanza tumefika hapa Handeni, lakini aliyetufikisha hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio sababu ya sisi kufika hapa leo, na inshallah tutakuwa naye katika Jannatul Firdaus, tutakuwa naye katika Jannatul Firdaus. Haya ndio mambo mazuri ambao watu wema walikuwa wakiyafanya, wakipiga samai, wakimswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote mambo kama haya yana asili, tuna dalili mzito kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalili mzito kutoka kwa watu wema, kwa maulama walikuwa wakifanya samai. Kwa hivyo samai ipo, tumeitoa kwenye kitabu kinaitwa Atibu Nabawi, Atibu An-Nabawi, kurasa 315, faslu fi samai. Ukitoka hapa ikiwa unacho kitabu nenda ukaangalie, ama ingia kwa Google utaipata pia. Lakini sisi hatuna Google, sisi tunakwenda kwa vitabu kisawasawa, tunasoma kisawasawa, tunafanya mambo ambayo kwamba hatuna shaka nayo, tunafanya mambo kwamba ni mambo mazuri. Kwa hivyo samai, ndugu zangu, tusiiwache. Na kushukuru sana, sana Sheikh Muharram, Allah akubariki, akupe afya, akupe umri mrefu, akupe furaha nyingi, akupe yale manne yote uyapate inshallah. Unayo eh? Ah, basi neema. Tutakamilisha. Hiyo ndio furaha ya dunia bwana. Mwenyezi Mungu atubarikie sote inshallah. Na ndugu yetu kijana tetu Ismail Pakistani hapa nimefurahi kumuona. Mwenyezi Mungu akubarikie inshallah. Na nyote mliohudhuria hapa, kila aliyekuja hapa kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu amfungulie mambo yake. Ambaye hajaoa Mungu ampe mke wa kheri, ambaye hajaolewa Mungu ampe mume wa kheri, ambaye hajapata watoto wako wasichana kule, tunawaombea na wale pia kule. Ambaye ameoa hajapata mtoto, Mwenyezi Mungu ampe watoto wa kheri. Ambaye hana kazi, Mwenyezi Mungu ampe kazi. Na mwenye kazi Mwenyezi Mungu antilie baraka. Wazee wetu Mwenyezi Mungu awape afya, awape umri wa kheri, tuwe na wao kila mwaka tuwaone inshallah taala. Na kila mwenye maradhi Mwenyezi Mungu ampoze. Ndugu yangu Al-Habib Sheikh Afdhal hapa na Sheikh Hassan, Mwenyezi Mungu awape nguvu, awape afya, awahifadhi. Kwa haya machache tuliyozungumza, na kesho inshallah tutazungumza mazuri mingi zaidi inshallah. Kesho inshallah taala Mwenyezi Mungu akitupa afya na umri, kesho inshallah ndio kilele, ndio mambo. Usikose simu inshallah kurekodi, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Nimezungumza haya kwa amri ya Al-Habibi hapa mkubwa wangu, Kwa hivyo mtakomea hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.